Welcome back to Life and Style, Health and Wellness Monday. And today we're doing the kitchen in a bigger and better way. So we have four chefs, if you were missing out, including our very own Chef Abdallah, and they're all going head to head trying to see who has the best meal by the end of the show. We are on Beyond the Sport, and Brian Tsuma, Brian,
Brian.
good Lord, what are you doing?
Nauliza
Brian.
Kutoka upatane.
the Okedi sauce, eh?
Okedi sauce.
Nasikia hii yako ndio inaitwa Okedi sauce.
Brian Tsuma, listen.
Inaitwa Okedi sauce. Is your name
Huh?
Okay, this looks very, very violent.
Okedi? Is your name Okedi?
No, my name is not Okedi, but
So what are you doing here?
Okay, do we have, what's going on? Okay, listen.
Mwikali.
Inaitwa Chef Nick.
Kutoka upatane na Alan Wanga umekuwa. What are you doing here?
Mwikali.
There's no chicken.
Calm down, calm down, eh?
Are we doing any chicken here? Are you cooking or helping them cook? What's going on?
Excuse me, excuse me. Help them cook.
I'm wondering, what is he doing with this?
How do he help us cook?
I was helping Chef Abdallah. You see, he was the last one.
You know, he said, not even the last one.
He was the last one to get there.
Alisema mimi, when I told Chef Abdallah to introduce himself, he said, mimi ni ule best ya Brian.
Hii unatumia? Ama ni Abdallah? Ni ya nani nani anaosha?
Ndio hiyo, exactly. For that, sitaki aniangushe. I want to.
So that there you are helping.
Yes.
You're disqualified again. You've been disqualified twice, Chef Abdallah.
Chef Abdallah, unasikia watu?
Brian,
Hakupendi huyu, akuonea huyu sana huyu.
tutaona atakula au hali leo.
Ali, mimi nishasema Ali huyu.
Mimi sili leo.
Ya, utakaa na njaa. Utakula no utakula kwa macho.
Lakini atakula kwa macho.
Kwa macho.
Chef Abdallah, nikidhani
Ah, yes, sasa. Beyond the Sport ni wewe sana sana.
na sijui kwa nini unafanya nini hapa bado.
I, we?
Ungekuwa ushaenda.
Okay.
Chef Abdallah, tunajua wewe ni mtu sports, unapenda sports, unapenda Liverpool.
Yes, my brother. Liverpool, yeah. Yeah, you still remember the score?
Hey.
0-0.
65%.
No, you see, what matters at the end of the day, did Mourinho outplay Jurgen Klopp?
65%. No. Oh, okay. As who? As a defensive guy?
No, as a coach.
As a coach?
Tactically.
No, he did not.
Tactically.
No, he built a fence actually.
That was a typical Mourinho.
He built a fence.
That was a typical Mourinho game.
Kwani hiyo ilikuwa ni border points?
Huh?
Acha kelele zako wewe.
Lakini Abdallah, unajua sijai kuuliza hii swali. Ulicheza sport gani ukiwa shule?
Mimi.
Yeah.
I used to be in the swimming team, and I keep on promising you, but please remind me the next show when we come in.
Yes. Please do.
I was a champion.
Where did you swim? I've been swimming since I was in nursery.
I was a champion. Let me tell you, I was a champion swimmer in Kenya, and I'll bring you a newspaper clip showing that.
Sure.
Yes.
Unajua hiyo ni mbili, uko na deni mbili. Kuna ile ulikuwa unaonyesha picha yako na Mohamed Ali na hii ni ya pili.
Muhammad Ali. Yeah,
I'll hold you to that.
I've been swimming since I was in nursery.
na hiyo. And then on top of that,
I want to see that.
Mwikali.
Oh yes. Talk to me.
I also used to play football.
You used to play football.
Yes.
Talk to me.
So, wacha nikuje kwako Mwikali kwa sababu unajua chef pia anaongea sana.
I
Yeah. Lakini pia wewe naona unamshinda wewe.
Sana mingi sana. Ai, mi nilizaliwa nikiongea.
Eh? No, naona kama Mwikali wetu. Ni is it a Mwikali thing or what?
Ukiitwa Mwikali, unajua inamaanisha umekaa kwa tumbo sana.
So lazima uongee sana.
Umemaliza 10 months, kwa hivyo tukiwa kwa tumbo.
Ulijifunza kuongea ukiwa kwa tumbo. Hiyo ni mzuri sana. Ulicheza sport gani ama unapenda sport gani wewe?
I'm not a sporty person, really. I love rugby.
thought you just said that you.
No, I swam.
I thought you just said.
I said I swam.
Isn't that a sport?
No, I swam because it was in the, not, yeah, exactly.
Curriculum.
It was in the timetable.
Yeah, double lesson ya swimming.
Yeah? Exactly.
Kumaanisha ulienda shule kama sisi.
Kwanza Tuesday, 8 a.m.
At least mimi na wewe hatukusomea polling station kama Mwikali ule mwingine.
Hapa Valley Road.
Ule mwingine unajua alisomea kwa polling station.
Okay.
Oh, ule.
Yeah, at least mimi na wewe tunakaa apart.
Lakini I love rugby.
You love rugby.
Yeah, I like watching rugby.
Now, because today we are talking about meals and sports in general. A rugby player out there maybe is watching and is wondering, pasta. Tunakulaje pasta? Alafu niende nicheze game. How?
Now, sorry, with a rugby player, my kid brother is a rugby player, and I cook for him a lot.
Sorry, sorry, sorry. Yes. What kind of meals do you cook for?
And if we are going to have a pasta meal, especially after he's come from training, he needs his proteins. So I can, pasta does not have to be mincemeat or stewy, stewy, stewy things. So I normally do some roast chicken. Unaona vile nasukumwa.
Naoni, yes, si mgentle hata
Ai, huyu jamaa,
She's too short.
kidogo. Yeah?
She's too short.
ati I'm too short.
Yes, si mgentle hata kidogo.
Huyu jamaa ananiogopa kwanza vile nilikuja na hii tuvisu.
Sorry, sorry, sorry. Yeah, na niliona ulikuja na briefcase yani madam.
Si unaona? Mimi nakuanga nimejitayarisha. So yeah, so he's a former rugby player.
You're telling us about your brother.
So even if he's to eat pasta, make sure, I used to make sure he has enough protein, meat,
Why protein? Why protein?
energy. You know, they burn it a lot, so they need it. And the carbohydrates also.
Plus, again, pasta is not that, people think it's rich in carbohydrates. It's not really that rich in carbohydrates.
What is it rich in? Because right now in cooking
No, it is a starch. It is a carbohydrate. But what I'm saying is that it's not a meal that I can say that lean on completely and avoid things like rice and potatoes. Potatoes are more heavier with starch, especially if you're working out. You need that. Yeah.
and rugby, of course, it's all about physicality.
Oh, yes. So potatoes and the rice will never make them full.
Rice will especially a rugby player.
Rice and pasta, they are, yes, they are a bit low on it.
Yes. Yes.
They are not fulfilling like the way they should be feeling, like unajua wameshiba. But ukiwaongezea better vegetables, unaweka vitu kama French beans, carrots, celery, cauliflower, broccoli, unajaza hizo zote, kuku, mapisi ya kuku. Ukiwapatia mincemeat hiyo unawadanganya. Pisi za nyama.
Piece za nyama, piece. Nimezoea hapa na Chef Abdalla, unajua stori zake ni hekaya tu, anakusomea zile za babu. Unaona, eh? He's the babu we have.
Yeah.
But now being a young man, what motivated you into cooking or being a chef rather?
Okay. Actually, the main thing, I'm a last born. Na watoto wadogo hupenda kushinda na mama zao. So mama alikuwa jikoni kila saa, dad huko, chukua huyu mtoto mpeleke jikoni. Sasa mimi niko tu hapa ananiambia, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. That's how nika come up nikasema, nili create hiyo desire ya kujua kupika food mob. So out of it nika learn aya kumbe inaweza kuwa career. Yeah.
Unapenda sports gani?
Much za b-ball.
Basketball.
Yeah.
Tumekuwa na Sarachana hapa, tumekuwa na Peter. These are all basketballers. Maybe you as a basketballer, what kind of meal would you advise? Maybe a basketballer who's outside there, because you're a chef, you cook. Chakula gani anafaa kule?
Okay. Kuna there's so many varieties of foods anaweza take. First of all, ningependa unafaa kutake
Tuseme tuanze step by step. Before tizi, anafaa kule nini? Tuseme anaenda tizi before game. Hiyo ni tizi tu kwanza. Hatujaenda game, hatujaenda post game. So tuanze na tizi.
Proteins, but si mob, za kumpatia hiyo energy. Yeah, and a lot of fluids. Hiyo itamsaidia sana. Yeah.
After tizi ama tuseme after game anafaa kule nini? Kwa sababu pia unajua una tone down.
Una tone down. So after tizi, afai kukula food iko na vitu mob sana. Anafaa tu kama ni kama pasta, feel kama like kama pasta na sauce kidogo tu.
Na hii pasta na sauce ndio mimi niko na argument nayo kwa sababu unajua Nairobi tunajulikana sana. Pasta ni chakula ya madem, juu ni chakula oye oye. Eh? Wewe kwako. What do you think pasta is food recommended to you can recommend pasta to a sports person?
There are different ways unaweza incorporate pasta in a meal. Unaweza pika pasta na either veg ama na protein, nyama, ina depend. Anyone can have pasta. Hata mtoto anaweza kula pasta.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni fiti sana. Nitakutafuta udance na Mwikali kwa sababu yeye husema ana joke dance sana. Tutakutafuta hapo tuangalie kunaendaje. Chef Ken, you have the soft spoken one.
Vipi? Yes.
Sijasikia ukiongea sana.
Ah, mi niko.
Eh? Eh.
Wewe ndio hujanibongesha sana, naona
Hapana, sasa ndio nimekuja.
He's still shaking.
mnaruka huku na huku.
Ndio nimekuja sasa kuongelesha, eh?
Eh? Na hapa ndo unajua mapro ndio wako sasa.
Uliniambia una
Nafanya kazi Norfolk.
Norfolk.
Eh.
Norfolk Hotel, do you have programs, sports programs, as in kama sports day mnaendanga mnakaa hivyo?
Yeah. Yeah, ya kwanza juzi juzi tulicheza Otoso. Otoso tuliendelea mzuri. Nafikiri tuko na kikombe ingawa siko sure sana. Niliwachanga ball zamani, nili young boots.
Young boots. Na kwa sababu kama umeleta part mzuri, uliwahi cheza ball. Mtu kama wewe ushaicheza ball na kuna watu wengi sana Kenya, percentage kubwa sana ya sports people wanacheza football. Maybe chakula gani unaweza recommend wakule?
Oh, mtu anacheza ball.
Yeah.
Ball yote it's a matter of energy. So chakula ile inaleta energy ndio utakula. So kama vile mimi umeona nimeconcentrate kwa chakula moja.
Lakini naona hii chakula yako ni nyanya ndogo ndogo hizi ama ni gani hizi?
Hizi usijali, chakula utaona baadaye.
Eh. Eh.
Kenye iko chakula ile mchezaji anafaa kula ni iko na energy. Energy sana sana tunaanza na ndizi. Lakini juu sasa hapa tuko na pasta, lazima tuifanye maneno. Unaona sijatumia hiyo tomato.
Kweli kabisa. Eh.
Tomato hiyo utapata kwa hizo hoteli zingine.
Wewe siku zako za kucheza ball, ungewahi patiwa pasta uambe ukule after ama before game? Ungewahi jaribu?
Asingewahi jaribu mpaka nikakuja nikajua ni ya maana sana wakati nilianza kuisosi. Niliona inajenga misuli, kiongeza na hiyo. Unajua pasta inatengenezwa na nini wewe?
Unajua au hujui?
Sijui ni mahindi ama ni unga?
Labda nikueleze, ni unga ya ngano na mayai tupu hiyo na mafuta, haina maji ama nini. So unaweza imagine nini imebeba ndani.
Ndio najaribu.
So pasta inakupatia energy
Kwa sababu ya mayai, ile protein ya mayai.
na ile iko ndani. Alafu pia tegemea ile sauce umeipatia sauce gani. Unaweza ipatia vegetarian. Sasa unaona wale wanakula tomato sauce, mwingine anakula red meat. So unapata mi yangu nimekana kitu kama bacon. So ni pasta with ile sauce ule msichana anajua. Mimi sijui hiyo sauce.
Nilisikia akisema kitu kama sweet mahali. Na nikaona smile pia.
Sweet, sweet. Yeah. Sasa ndio hiyo sasa. So when you take pasta with maybe that kind of sauce with ham, let's say bacon, white meat, and mushroom, you have the qualities in your body because when you eat something like mushroom, you get something like calcium, some iron in it.
What can you say about the state of football in Kenya?
The state of football in Kenya si mzuri sana. Hawa watu walipwe ndio wanunue chakula, maana labda diet ndio inawakosea, na unapata mtu ameenda nje na anakuja anashughulika kidogo, lakini mtu amecheza Kenya utapata kuna shida shida hivi hivi, lakini wale wametoka nje, si unaona vile wanang'ara, pesa iko, anakula mzuri, roho imetulia.
Anakula mzuri.
Sasa Kenya hapa anacheza mzuri.
Na anacheza pia mzuri.
So hapa Kenya hakuna kitu kama hiyo. So kitu ningependa kusema, sportsman wa Kenya wanafaa waangaliwe. Unasikia athletes yule walienda walikuwa na mashida ndogo ndogo.
Ndogo.
Boxing pia unasikia walienda wakakuwa na shida ndogo ndogo. Now in actual sense they are very capable. They can do something. They can make future or their fortune out of it. So once they are given that opportunity, I think as an individual, there should be a motivation in maybe sports.
Motivation, tunangojea kuonja yako. Sasa Chef Abdalla, mimi nakuona hapa na tools of service.
Yeah.
Mimi najua kwetu kuna ball, kuna ile mkuki ya javelin. Hizi kisu zinaweza cheza sports gani?
Easy. Hebu jaribu.
Hii kama hii ni nini?
Yeah. Like this, like this. Oh.
Hii inakaa fencing hii. Ha? Unaona vile niko poa?
Do you know how Miro you look like? Ati.
Fencing, unajua fencing ni sport gani? Si wachana ua ile ya nyumbani.
Okay, Brian, I'll teach you the use of this knife, okay?
Please, please do, please do.
And I want you to do the same thing.
Yes, I will.
Can you? Okay. So this is for sharpening.
Cheki, si ufanye mbele mbali na sura.
Twende. Sasa mbona unakimbia?
Hii sura ni ya TV, chef. Eh?
Hata naweza kunyoa ndevu zangu.
Hapana, tusicheze na kisu karibu na sura.
Kumbe unaogopa, eh? I didn't.
Lazima. No, Chef Abdalla.
Okay, this is normally a steel. It's called a steel.
Nipe nijaribu.
Please be careful.
Nipe nijaribu.
Don't do this at home. And I'm sure Mwikali is watching you somewhere.
Mwikali ako chini hata kunishinda. Afadhali mimi.
Lakini anakuangalia.
Lazima unajua. Eh? Sura ya TV.
Oh. Okay, so this is a steel, and we've got different knives. You'll also see the where's the beautiful one? She's also got the same thing.
Oh yeah, I'm here.
Yes.
She's also got the same thing. Different knives are used for different tasks. You don't, for example, where's your boning knife? When you are removing the bone from the meat, this
Bone from the meat.
Aha.
is what you use because it's flexible and it's easy. See, it's pointed and everything. So that's a boning knife. So where's your chef knife?
My chef knife is here. I have this one and I have this is a butcher's knife.
Okay. So chefs always have two knives, two or three knives that they always use. So you'll notice when she was cutting her vegetables, she was always the knife that is comfortable. You see, same thing with that's a chef's knife over there. So it's called a chef's knife.
Aha. Lakini Chef Mwikali, mbona yako imewekwa kwa briefcase, ya huyu imewekwa kwa kitambaa?
Yeah.
Kila mtu ana niko na yangu ya kitambaa pia.
Kila mtu ako na yake.
Sasa nilikuwa
It's how you want.
Oh, ilikuwa tu swap
nimesikia nakuja KTN.
Alikuwa na
ukuje uoneshe
Sasa nilisikia nakuja KTN nikasikia ni Chef Abdalla, nikasema I need to show him off.
Sasa anakuja kunionyesha.
Chef, uko na yako ya briefcase?
Oh yes,
Niko nayo.
Eh.
Yeah.
I needed to show him up.
Niko nayo. But and this is for this is called a cleaver.
Unajua hiyo ni
Hii mimi naona tu kwa butchery.
ndio hiyo
Butcher huwa anafanya nini?
Hivi.
Yeah, it's called a cleaver. Yeah, that's a palette knife.
na hiyo palette.
So this one you can either use it for stretching a sauce or something of the sort.
Check it. Okay, how are all this associated with sports? Sasa turudi kwa sports. Juu sasa naona mnaniweka nje kabisa.
Sasa si
Our sports, you see the kind of sports we do in the kitchen is actually almost everybody in the kitchen has got to be physically fit because for about at minimum 8 hours you are standing on your toes.
Zinaingianaje? Yeah.
Okay, that's the amount of time that you can run 3 marathons. Okay, or an average person will do 2 marathons.
Eliud Kipchoge will have to run almost 3 marathons to accomplish 8 hours.
Yes.
Okay? So you can imagine for 8 hours, these guys stand on their toes throughout. So most of the time, actually, the problem with the chefs is they are muscular. Yeah? You see, that's why, in fact, when we came in, when we were going through briefing, and somebody asked Ken, he says, "Si mukae chini, we talk." And Ken said, he says, if we sit down, we'll sleep. No, isn't that what you said, Kevin? Ken?
Yes.
Yeah.
Ukikaa chini tunalalanga.
Yeah, wanalala. You
Unalala.
Ni saa ya kulala.
see, yeah, wanalala. So you see, chefs are always, they are always on their toe. Actually, they are some of the most physically stable human beings in the world, the chefs. Yeah.
Chefs aside, the other day we had an announcement by the president, Uhuru Kenyatta, saying that it's not our athletes, our sports people, should not beg for money.
Yeah. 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 Yeah.
It's our duty as a country to give them the motivation they need.
I thought they're already millionaires.
Oh, yeah, but still, from that announcement, now to my point, from that announcement, what do you think the future of sports in this country is?
Yeah. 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 The future is very, very bright. That's one thing. We just need to support them. It was very sad the other day when I saw a picture of Conjestina.
Yeah.
You saw it, we shared actually, yeah. I mean, she did so much for this country. And then we just let her to go. I think we need to come out and help Conjestina. We cannot, guys. We cannot just leave our athletes. You know, they are our heroes. They are our heroes. We need to do something about it. Kadenge, the other day, apparently he collapsed at the ground while watching football and supporting the youth. We've got to do something about it. I fully support the president.
I've seen overweight chefs.
Yeah.
Vitambi zimefika kule.
Hiyo ni ya zamani. Yeah.
Sasa.
Niko nacho kidogo. See, I showed you the muscles the other day.
Unajua ile siku tukiwa hapa hivi na bodybuilders tulijaribu kidogo lakini naona and they still cook good food.
Yeah, hebu angalia, angalia, angalia the, yeah, okay, yeah. Yeah.
Na bado wako vigorous kwa in their kitchen.
There's actually a saying, there's a saying.
Si kitambi ni nini?
Inakuanga CV. Sasa itajuaje unapika?
There's a saying actually, there's a funny saying which says that do not trust a skinny chef. Yeah, because most of the time, most of the time the skinny chefs have never tasted the food or they don't eat their food. But it's not true, it's not true.
Motivation to young chefs coming up like Moses there.
Moses will make it. You know, you can see the passion he's got. And you see, cooking, you don't have to be a chef. At home, you can sit down and try most of these recipes. These guys, they were watching TV and they were watching Life and Style. And they saw me cooking. And all they did was they wrote to Life and Style and they said, guys, can we also participate? We said, we are welcome. Anybody is welcome to come and join us. Come up with your, you know, this is, we started talking about this is a challenge. We find it more like it's fun, actually. You can see interaction, we are smiling, we are dancing, we are doing everything.
It's interaction. Actually, you guys are interacting better than I thought.
So Life and Style is always about fun and enjoying food, and this is a culinary experience. Today, you're going to get a spectrum of flavors. You know, you'll be surprised when you try some of these dishes and you'll see so many different kinds of dishes are biting here and there. So somebody who's a mshamba like Mwikali, yeye atakuwa anataka kula tu. Okay?
Nakupata.
Hebu tumwalike aingie hapo ndani.
Chef Abdallah, what are you saying?
I just mentioned that you are beautiful.
Ngoja kidogo, Chef, acha nifike. What are you saying?
That
Mimi.
Kabla mseme.
Brian, angalia, look at how hot she looks like today.
Ngoja.
Hotter than the food.
Hiyo ni jaribu kututoa kwa main topic, nimekusamehea.
Shika hii, cheza na, cheza na.
Yes.
If you're a sports person out there, cheza na.
Is this a toy?
If you're a sports person out there and maybe you're interested to come and cook with the great Chef Abdallah.
Yeah, down.
Lakini tunajua kama wewe ni great by the end of this show, acha kwanza.
Tutajua, yeah, sawa, sawa.
Yeah. If you want to come and cook with the great Chef Abdallah, remember our Twitter handle is @KTNlife_style
Yeah.
Down.
Yeah.
and our email lifeandstyle@standardmedia.co.ke.
To start with up.
Tuandikie email, tuambie unataka kuja hapa hivi, Chef Abdallah atapika naye.
Kabisa. Utakuja hapa, utakuja hapa. Utapika.
Mwikali umefanya nini? Eh? Eh?
Hey, good.
Brian, hata unashona Mwikali. You know what, guys?
What are you saying? What are you saying?
Guys, you know what? We need to start serving. I can see you guys are hungry now.
Yeah, totally. We're going to do that. Thank you so much for Beyond the Sport. It's been amazing. We've had sports people on the show before, and Chef Abdallah has been a good sport. So today we're having chefs here, and
Lakini niulize, mbona leo tuongelee kitu yake?
Brian, hebu songe hapo.
siongei kiatu, ushashinda hiyo game.
Hebu hiyo viatu ya leo. Hebu director, piga hiyo hapo.
Okay, fine. Look at the way I'm peeping.
When you see greatness, unaachana nayo tu ina shine.
I'm serving with this.
Ina shine, eh?
Ina shine tu.
Njoo, njoo, njoo Mwikali.
Ah, zi,
Mwikali, come
Njoo, usiwe hivyo.
wewe si ushine tu.
on.
Sawa, tupeleke break basi,
Si ulianza ni wewe?
Ndawekea kando hii.
tupeleke break.
Take us.
Okay, fine. Remember the hashtag is KTN Life and Style. So when we come back, it's all about plating and tasting the food. How beautiful does it look? Does it taste as good as it looks? All of that coming up shortly. Don't go too far.